Kauli ya mkuu huyo Mheshimiwa Said Meck Sadick imekuja kufuatia mwamko wa wananchi kuchangamkia sera ya elimu bure kwa shule za msingi na sekondari, ambapo shule ya msingi Maji Matitu kata ya Mianzini manispaa ya Temeke Dar es Salaam, zaidi ya wanafunzi 1000 wa darasa la kwanza wameandikishwa, wakiwemo vijeba wenye umri wa miaka 10 na kusababisha wengine kusomea nje.
Kinatarajiwa kiwango ambacho kinachotakiwa kwa shule toka darasa la kwanza mpaka la saba, pale ambapo pamekithiri, kwa mfano kama Maji Matitu, hakuna namna nyingine, ni lazima kujenga shule zingine mpya ili tuweze kuwahamishia wale walioandikishwa darasa la kwanza, lakini vile vile na wale ambao wako madarasa la pili, la tatu, la nne, la tano, kwa sababu kile unapoenda unakuta darasa moja watoto wamesongamana 200, 250 na kadhalika. Kwa hiyo hata kama wanasoma kwa shift, lakini bado msongamano mkubwa.
Aidha, Mheshimiwa Sadick licha ya kutembelea maeneo ambayo yanaweza kujengwa shule kwa makubaliano kati yao na wamiliki wa maeneo hayo, amesema serikali ya mkoa wake imepanga kuelekeza zaidi ya shilingi bilioni 4 katika elimu baada ya kupunguza fedha kutoka katika matumizi yasiyo na tija moja kwa moja kwa jamii, ikiwa ni njia ya serikali kubana matumizi.
Angalie maeneo ambayo yanaweza yakapunguzwa au yakabaniwa matumizi na kuelekezwa katika maeneo ambayo yanawagusa wananchi walio wengi, na wamefanya hivyo na tukaweza kubaini kwamba kwa mkoa mzima karibu shilingi bilioni 5 tunaweza tukazielekeza sasa, tumezinyofoa katika maeneo mengine.
1,700,000 kwa ajili ya kujenga madarasa mapya katika shule zote za halmashauri ya manispaa ya Temeke. Na kiukweli tulikuwa tumeshafika mbali katika kuwatafuta wakandarasi, ambayo inachukua process kidogo, lakini mkuu wa mkoa leo ametuagiza tusitumie wakandarasi, tufanye kama tulivyofanya katika ujenzi wa maabara.
Aliyozungumza. Na kwa kweli wakati tuliokuwa nao, kama alivyosema Mheshimiwa Magufuli, hapa kazi tu. Ni vyema tukasapoti ili tuweze kufikia malengo. Mengi ameyazungumza. Dukuduku langu kubwa ilikuwa kwenye sehemu ya madarasa, na hili nilikuwa nafikiria sana kutokana na hali ya hewa kwa kipindi ambacho tunaelekea hivi sasa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza, ameshatoa ufafanuzi kuhusiana na hili swala.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, naitwa Fortuna Suleiman, ITV.